Wote wa Barmedas. Awali ya yote, inayo furaha tena siku ya leo, siku ya Jumapili, muda kama huu wa saa 1 mpaka saa 3. Amini saa 1, amini saa 3 mpaka saa 4, nikiwa na maana kwamba lisali moja tukizungumzia habari za Royal. Ninapozungumza Royal, nafikiri watu wakati mwingine roho zinapasuka na imani kabisa, wakati mwingine wanafurahi kwa sababu wanajua kwamba mwisho wa muda wenyewe huwa tunatoa zawadi. Kuna swali naulizwa, lakini tunapata zawadi moto moto. Na siku ya leo nafikiri katika vipindi vilivyopita au kwenye scroll tumekuwa tukieleza kwamba zawadi ni kabambe sana leo.
Ndugu watazamaji na watu wa Mwanza, habari za jioni. Mimi ni naitwa Aliraza Mauji kama mnavyonitambua, na mimi ni branch manager wa Royal Furnishers hapa branch ya Mwanza. Nawakaribisha sana kwa kipindi ya leo, karibuni sana, asante.
Baada ya kusema hayo basi, nataka nikupe tu mada au topic ya kipindi cha leo. Inasema sherekea mwaka mmoja tangu kuzaliwa Royal Furnishers Mwanza. Tangu mlipoamua kuleta ofisi zenu hapa jiji la Mwanza na kuzaliwa kama tunavyoendelea kucelebrate au kushangilia au kufurahia, unaweza kuniambia tu mafanikio yapi mmeyapata tangu mlipoleta ofisi zenu hapa? Mafanikio yapi mmeyapata?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Tumefanyikiwa kupata mafanikio makubwa na pia tuna kwa kuwajali watu wa Mwanza kuwaletea huduma hizi showroom kama hii hapa Mwanza, ili wasipate hiyo nani shida ya kwenda all the way mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeamua kuleta showroom mpaka hapa Mwanza kwa ajili ya watu wa Mwanza, na pia tumenufaika kupata wateja wetu wa kudumu. Watu wa Mwanza pia wanapenda bidhaa zetu, na vile vile huwa wanakuja kufanya shopping kwenye showroom yetu, na wakati tunafanya mapunguzo pia wanafurahi sana, kwa sababu wananufaika kupata bidhaa za kisasa, bidhaa mpya na kwa bei nzuri. Na kama vile vile kama huduma zetu unavyojua kwamba mteja akinunua pia tunafanya free delivery.
Okay.
Kwa hiyo mteja akinunua vitu bidhaa kwetu tunawapelekea mpaka kwao hapa kwa Mwanza, ambayo tunafanya free delivery, yani kwa gharama zetu. Kwa hiyo customer anakuwa hana ile tension ya kusema kwamba bwana, sasa nimenunua tasafirisha vipi nini.
Gharama. Mlipoanza kufanya punguzo, kwanza nini faida ya kufanya punguzo? Kwa nini unafanya punguzo kwanza? Lakini pia B yake ni kwamba baada ya kufanya punguzo kuna tofauti yote mmeona
Na vile vile wakati wa punguzo tunapata wateja, kwa kweli wateja huongezeka kuja kutembelea kwa wingi, kwa sababu kama unavyojua mtu yote anapenda apate ofa ili awahi kwenda na apate bidhaa hizo nzuri nzuri.
kwa wingi? Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo tukiweka tu ofa au punguzo lolote, wateja huongezeka kwa kiasi kikubwa. Na vile vile pia wakishafika, wakishanunua, wanaponunua wanasifia vipindi tunavyofanya na Barmedas, na pia wanasema kama wananufaika, wanapata elimu fulani, wanapata kujua vitu vingi.
Mtahitaji au tutahitaji tupate simu moja kutoka kwa watazamaji mliopo, hata kupongeza tu kusema kwamba je, yanayozungumzwa yanakuingiaje au unafurahiaje kulingana na ujio wa Royal Furniture hapa, hasa imetimiza mwaka mmoja tangu kuanzishwa. Unajisikiaje wewe mtazamaji? Nilipozungumza tu watu wameanza kupiga simu, ina maana tuko pamoja kabisa. Hebu tumpokee tuweze kusikia. Halo?
Halo.
Halo? Habari yako?
Halo.
Halo, habari?
Habari yako?
Habari nzuri, habari yako?
Sisi vitu vyenu huwa tunavipenda sana kwa kweli, na programu hii mimi naifuatilia sana kwa kweli.
Unaifuatilia. Kwanza unaitwa nani kwanza, jina lako tafadhali?
Mimi naitwa Rashida
Rashida, uko wapi?
Ayub Yusuf.
Ayub. Okay, uko maeneo gani? Uko maeneo gani? Uko maeneo gani?
Niko maeneo ya Rufiji.
Okay, Rufiji, sawa sawa. Ni kama unawezekana wakati mwingine anayepiga simu inawezekana tukasema ameshinda, si ndio?
Sawa kabisa.
Moja kwa moja. Kwa hiyo tunaomba mtazamaji basi uje tena tuongee mawili matatu, halafu sasa tuendelee tena. Ya, nashukuru sana, wacha tukupokee mtazamaji wetu. Halo. Halo?
Halo, salama.
Habari yako? Unaitwa jina lako nani na uko wapi?
Naitwa Mr. Kisaka, napatikana Kiseke.
Okay, Kisaka uko Kiseke. Okay, nataka kuuliza swali moja tu.
Sasa
Nini faida unayoipata unapofuatia vipindi hivi?
Au programu hizi kwa ujumla?
Kikubwa naelimika na kujua vitu, kuna vitu tunaviona tunakuwa tunaogopa hata kuulizia.
Okay.
Tukishaviona tunajua kuna vitu fulani vipo duniani na ni vizuri.
Okay.
Kwa unajua kabisa naweza nika afford kununua kitu fulani. Kwa ndio hicho kikubwa.
Okay. Nafikiri umejipanga vizuri.
Sawa sawa kabisa.
Okay, nakushukuru sana Bwana Kisaka kutoka kule Kiseke. Asante sana.
Asante.
Asante. Watazamaji wengi sasa hivi wanapiga simu kuonyesha kwamba urafiki. Nafikiri naye tumpokee, sivyo?
Sawa kabisa.
Ya, tuendelee kumpokea. Halo?
Halo.
Habari yako?
Nzuri.
Jina lako nani na uko wapi?
Naitwa Martha Angolo kutoka Nyakato Sokoni.
Martha Ngoro, sawa kabisa.
Ndio.
Unaweza kueleza tu kwamba umefaidika nini na programu hizi za Royal Furnishers, na nafikiri umekuwa mshindi mara kadhaa. Nini unachoweza kuwaambia tu watazamaji ambao nafikiri walikuwa wafuatilii vipindi hivi, umenufaika vipi na Royal Furnishers?
Ndio. Nataka niwaambie kwamba wanaotazama hiki kipindi wasiache kuwa wanafuatilia vipindi vya Royal Furnishers, maana Royal Furnishers imekuja kuwatajirisha watu wa Mwanza.
Tupate break fupi, tukirudi tunaendelea kipindi chetu. Asante. Hayo ndio mambo ya Royal Furnishers. Kwa kweli bidhaa ni nzuri. Tunaendelea. Kwa hiyo Morris, hebu onyesha sawa watazamaji zawadi yenyewe iko namna gani. Ndugu watazamaji, hebu angalieni leo mnashindania zawadi ipi? Asante. Kwanza thamani yake ni shilingi ngapi?
Ndugu watazamaji, zawadi ya leo ina thamani ya 960,000.
900,000?
60,000. Ndugu watazamaji na watu wa Mwanza, swali ni hivyo kwamba tuna magodoro za RESTONIC ambaye kawaida urefu wake ni sentimita 189. Narudia, godoro za kawaida tulizokuwa nazo za RESTONIC kuna urefu ni sentimita 189. Na vile vile tunaweka magodoro zenye extra length, zenye urefu zaidi kwa watu walio warefu.
Wale refu, sawa sawa.
Sasa nataka nijue kwamba haya magodoro zilizokuwa na urefu zaidi ambaye zina extra length zina sentimita ngapi urefu au urefu wa sentimita ngapi?
Halo? Habari yako? Halo?
Halo.
Habari?
Nzuri.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Rashida Ayoub.
Nani?
Rashida Ayub.
Rashida Ayoub.
Ah, Rashida, okay, Rashida, umerudi sawa sawa kabisa. Rashida Ayubu.
Ndio.
Karibu.
Asante sana.
Yeah.
Urefu wa godoro ni 200 sentimita extra.
Sawa kabisa.
Rashida Ayubu.
Hongera sana.
Ndio.
Kwa sababu ya bidii yako tangu mwanzo
Ndio.
na kuwa ngangari, wakati mwingine kuwa yani kuonyesha kwamba wewe ushindwi. Halo.
Halo, nasikia.
Tujue kwanza kama amejibu sahihi.
Kwanza upate maelezo kutoka kwa Bwana Alilaza, alafu nitakuelezea, naendelea kukuelezea maneno fulani fulani ambayo lazima ujaribu kuyasikia, eh?
Ndio. Ndio.
Rashida, nikiomba urudie jibu lako.
Ndio.
Naomba urudie jibu lako.
Ni 200 sentimita extra yard.
Okay, usikate simu, usikate simu. Ehe, Bwana Alilaza unasemaje?
Ni jibu sahihi kabisa.
Yuko safi kabisa.
Safi kabisa. Nakupa hongera sana kwa kweli.
Kwanza Rashida, kwanza jipigie makofi wewe, kama na wenzako pale ujipigie makofi.
Ndio.
Na sisi pia tupige makofi.
Na sisi tupige makofi.
Makofi. Yes.
Ngoja nikuulize, hii zawadi napo umeipata ni uko peke yako au umeolewa, naweza kusema hivyo, lakini pia ni kwamba utaifaidije hii zawadi, kwa sababu zawadi kubwa.
Ndio. Mimi niko nimeolewa na nina familia yangu pia.
Ehe. Unamfahamu? Okay, na mzee.
Na ninafuatilia sana hiki kipindi.
Okay, asante sana. Hiyo ndio faida. Na mzee anaweza kuwa hapa karibu tukazungumza naye mawili matatu.
Hapana.
Hayupo eti?
Mume wangu yeye yuko mbali kidogo
Ehe.
Tupate namba ya simu.
kikazi.
Okay, sasa unaombwa namba ya simu tupatie hapa. Namba ya simu yako, anaomba Bwana Laza utupatie namba ya simu, itakuwa vizuri.
Ndio.
Lakini hata usipotupa tunainakili namba yako ya simu.
Sawa. Ni 07 54 896 398.
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Ndio.
Kwa sababu hii zawadi ni zawadi kabambe kwa kweli.
Na mimi nilikuwa naifuatilia sana.
Na
Kwa kweli nimefurahi sana na pia nakupa hongera sana kwa kufuatilia kipindi yetu hiyo.
Ndio.
labda kabla ya wakati sasa nitakuruhusu tuachane kidogo ili tuendelee na mazungumzo mengine, ni kwamba nini wito wako sasa, unashauri tena waandae zawadi ya namna gani kipindi kinachokuja?
Yaani sasa hivi nilikuwa naona waandae sofa set.
Sofa set, sivyo? Baada ku
Nipate tena mimi fanicha yangu yote iwe ya Royal Furniture.
Okay, kwa hiyo lakini sasa pia mbali na zawadi na wewe sasa uje unawaunga mkono pia kwa kununua bidhaa.
Nimewaunga sana mimi, muulize hapo, familia yetu yote inaunga hapo.
Okay, aha, kwa hiyo unaona faida, kumbe ni wateja wazuri pale.
Ndio. Sawa sawa.
Okay, sasa okay, mimi nakutakia tu mafanikio mema na nakutakia tu, nakupa hongera kwa ajili ya ushindi.
Osman family yote inaunga hapo. Nashukuru sana.
Okay, asante sana. Pia nawashukuru wote watazamaji ambao wamejitahidi kufuatia kipindi hiki. Lakini pia nashukuru crew nzima ambao tumekuwa tukiendesha kipindi hiki, sikuwa peke yangu. Nimekuwa na Simba Kabonga upande wa kamera, lakini pia studio namba 2 nimekuwa na Jerry Bachwa ambaye ameongoza kipindi vizuri na ulikuwa unaona namna gani kipindi kile kinakwenda. Lakini pia siwezi kuacha kumshukuru fundi mitambo Uma Kanti kwa kazi ambayo ameifanya ili kuweza kuletea picha nzuri na sauti na matangazo kwa ujumla. Lakini pia wakurugenzi wa Barmedas pia wa Royal Furniture kwa kazi nzuri wanaweza kuifanya, kwa sababu wao walikuwa ni madirector, wanaelekeza namna ya kuweza kufanya. Nashukuru sana. Lakini pia nashukuru wote ambao mtaendelea kuangalia vipindi vinavyokuja, kwa sababu Barmedas tutatangulia wengine wanafuata. Ni mimi mtangazaji wako Charles Koro nikisema alamsiki. Ndugu mtazamaji, tuko hapa katika jumba la Royal Furnishers tukija kumpatia mshindi wa jana ambaye aliweza kushinda swali lililoulizwa kwamba urefu wa godoro au RESTONIC, ataielezea Bwana Raza hapa. Lakini pia mshindi ndio huyu, yeye jina lake anaitwa Rashida Ayubu. Alishinda jana na alikuwa mshindi peke yake. Kwa kweli labda tu tumpe nafasi aweze kuzungumza mawili matatu, kitu gani kilichomshawishi mpaka kashinda, nilikuwaje?
Kama sikosei wanne.
Yes, April.
Tukaja tukachagua vitanda viwili, na wakati tulikuja kuchukua hivi vitanda, wale customer care walitutembeza na tukawa tunawauliza maswali kuhusu vitanda, wakatupa majibu mazuri, wakasema vitanda vyetu vina ubora, vina mpaka extra length, kwa sababu vya kawaida vina length ya kama sikosei 180,
89.
9, yeah, okay.
yeah. Wakasema venyewe viko extra to 200 cm.
Okay.
Yeah. Sasa jibu, swali lilivyoulizwa na mimi jibu liliniclick kuwa wanayo extra length ambayo ni 200 cm.
Okay.
Nikaweza kujibu.
Hongera sana.
Asante.
Ndugu watazamaji, kama alivyojieleza, kwa kweli vifaa vya humu ndani kuvipata ina maana lazima uwe mwanafamilia au ufuatilie vipindi. Ni peke yake huwezi kufanya kwa mfano swali la jana lilikuwa sio rahisi sana kuweza kulijibu na tulihisi kwamba labda hautapatikana mshindi, lakini akapatikana kama alivyojieleza kwamba yeye amekuwa mteja.
Ambaye ameshinda godoro hii aina ya RESTONIC Classical sentimita 92 kwa 189 ambaye thamani yake ni 960,000 kama nilivyozungumza jana.
Kwa kweli nakupongeza sana Bwana Laza, endelea na moyo kama huo.
Asante.
Pongeza sana. Lakini pia Barmedas pia nayo ya kusifiwa kwa sababu inatoa somo na watu yeah.
Kabisa.
Basi tumefikia mwisho wa kipindi hiki na tunaendelea kusema kwamba endelea kuangalia Barmedas kila kukicha, kwa sababu kila kunapokucha kuna mipango mipya na mambo mapya. Asante sana.